Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV? Ama kwa hakika hii ndiyo chaneli yako pendwa kabisa inayokupa update mbalimbali za ndani na nje ya nchi, hususan katika engo ya kimichezo. Ama kwa hakika Mangala TV habari ya mjini. Mangala TV ndiyo kila kitu kwenye michezo. Sisi kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy, ufurahi, upate kile ambacho moyo unataka. Mangala TV tupo karibu na wewe kila sawa, kila muda, kuhakikisha tu jambo linakuwa jambo kwelikweli kwa kupata update mbalimbali za kimichezo toka ulimwenguni kote. Ni kusihi endelea kusubscribe, kulike, kucomment. Ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tunazokuandalia. Ama kwa hakika mtazamaji, wewe ni shujaa wetu kabisa. Bila ya wewe sisi si kitu, bila ya wewe sisi si lolote mahali hapa. Hii ni Mangala TV bwana. Leo tupo ndani ya klabu ya Simba Sports Club, mabingwa wa kihistoria, timu pekee inayozidi fanya vizuri hivi sasa katika engo ya kimichezo. Timu hiyo ambapo hapo jana mazoezini wakipata tatizo kubwa kwelikweli, mmoja ya mchezaji wao nguri kabisa, jina ambalo tunalihifadhi mchezaji huyo ama tu ni kuweke wazi, Clatous Chama. Mchezaji huyo Clatous Chama akipata matatizo ya kudondoka ghafla na kuzimia. Kama unavyoona pichani ama kwenye video, mchezaji huyo akikimbizwa hospitali kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu. Ugonjwa huo ambao mpaka hivi sasa bado haujafahamika nini chanzo cha Clatous Chama kudondoka na kupata injury kubwa kwelikweli ya kuzimia, na kama unavyoona akikimbizwa hospitali, ambulance ikiwa tayari kwelikweli kwa kumkimbiza mchezaji huyo. Hili ni pigo kwa klabu ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba moja ya tatizo kubwa kabisa linawakumba wachezaji hivi sasa ni injury. Juzi tu tunaona Inonga Baka Varane akiwa amepata injury kubwa kabisa na kushonwa nyuzi takriban 13, lakini sasa tayari kama unavyoona pichani, huyo ni mchezaji mwingine Clatous Chama naye akipata tatizo kama hilo na kukimbizwa hospitali. Daktari wa klabu ya Simba akitoa ufafanuzi juu ya matatizo kama hayo ambayo yanawakumba mara kwa mara wachezaji na kusema hili ni tatizo ambalo linaweza likamweka muda mwingi kwelikweli nje ya dimba la kimichezo. Mchezaji huyo tegemezi katika klabu ya Simba, lakini tayari ameshapata injury ambayo ni kubwa kweli kweli, jambo ambalo limezua mtafaruku ndani ya uongozi wa Simba Sports Club, na tatizo hilo akilipata mazoezini. Nini shida, nini chanzo? Bado tunaendelea kufuatilia na kukuletea moja kwa moja kila kitakachojiri. Wewe kikubwa tu utakiwi kuondoka katika YouTube channel yetu, tunatakiwa tuko pamoja ili mambo yawe sawa bin sawia kabisa, mambo yawe barabara kabisa, tunakuwa tuko.